Leo tutazungumzia jinsi ya kuendesha pikipiki almaarufu kama bodaboda kama unavyoiona katika picha hiyo hapo. Kitu cha kwanza unatakiwa ubonyeze stati au funguo, uiweke bodaboda yako oni. Ukishaiweka oni bodaboda yako, sasa unatakiwa uminye clutch, ushike breki kwa mkono wa kushoto, kwa sababu breki huwa zinakuwa mkono wa kushoto. Ukishashika breki yako mkono wa kushoto, ndipo sasa unapotakiwa kuminya accelerator kwa ajili ya kufanya pikipiki ingurume, na kisha nguruma, basi unatakiwa ubonyeze au uvute clutch. Clutch huwa ina disengage gia na kuifanya iwe neutral. Kwa hivyo sasa unatakiwa baada ya kubonyeza clutch, hatua inayofuata unatakiwa uweke gia. Ukishaweka gia, gia pedo huwa inakuwa mara nyingi mguu wa kulia. Ukishaiweka gia, labda gia namba 1, ndipo sasa unapoachia klachi. Ukishaachia klachi, hatua inayofuata unabonyeza accelerator au unashikilia accelerator, unaivuta accelerator, ipo mkono wa kulia. Kwa hiyo unahakikisha unaishikilia, ndivyo hapo bodaboda itapoanza kutembea. Sasa bodaboda ikishaanza kutembea, kama unataka labda ukunje kushoto, utabonyeza taa, sehemu ya kubonyezea taa mkono wa kushoto, na hivyo mtu wa nyuma ataonyesha kama unachepuka, then utachepuka. Na ukikutana na watu, kuna sehemu wamebonyeza, wameandika honi, kwa hiyo unabonyeza ile alama ya honi, ndipo mtu anakupisha. Na alama zingine, kama unataka usimame ghafla, unatakiwa ubonyeze breki, na hivyo breki itakusaidia kustopu faster. Na bodaboda uendesha usafiri wake ni rahisi kabisa, lakini cha msingi usiepuka kutovaa helmet. Hakikisha unavaa helmet ili kuepukana na ajali. Na bodaboda nyingi zimekuwa zikiuzwa kwa bei rahisi kabisa. Unaweza ukapata bodaboda kwa 800,000 na ikizidi sana 1,200,000. Asanteni kwa kusikiliza, na kama huja subscribe kumbuka kusubscribe hapo chini. Asante.